Ndio leo tuko na wazee wa kapu la magoli kutokea VIPB, mashabiki wa klabu ya soka Simba hawa ambao wamekuja tena kwa ajili ya kuisaka ngao baada ya kuipoteza kwa miaka miwili mbele ya mtani. Leo tena ni ngao fainali Simba dhidi ya Yanga. Kwanza tuanzie hapa, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Wema?
Full kabisa.
Mbona kinyonge mzee?
Wewe kinyonge unaona mpaka sauti imekauka afu unaniambia kinyonge. Yaani kwamba vibe ilishapiga la kutosha. Hapa niko full kabisa.
Bwana, mtani wenu leo mnaenda kukutana naye ambapo miaka miwili iliyopita amewanyang'anya ngao kwa kuwafunga kwenye fainali. Na leo aliyewafunga kwenye fainali hayupo, Fiston Mayele, lakini wao wanasema kwamba yeyote akiwepo wanafunga kwa sababu ngao ndio wanaanza nayo kama ambavyo walifanya msimu uliopita. Hii ninyi mashabiki wa Simba mnaipokeaje?
Kwanza kama niseme toka mwanzo, toka awali tulivyokuwa tunaongea mambo mengi sana kuhusu Simba. Msimu huu tumekuja kivingine na kwamba hii kombe ambayo tunalochukua leo ndio ishara ya kuelekea mbele kwamba vikombe vyote tunavihitaji msimu huu. Hatutaki kupoteza tena. Kama tushapoteza kweli nyuma, lakini msimu huu tunakuja kivingine. Kama walitupiga kweli kwenye ngao ya hisani iliyopita, lakini ngao ya hisani hii ni mpya. Kuna wachezaji wa Simba matoleo mapya yameingia. Kuna wachezaji wengine wameongezeka. Kwa hiyo yani kuna ubora hali ya juu katika klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo nina imani kwamba ngao ya hisani tunaichukua bila shida leo.
Mechi iliyopita ya nusu fainali dhidi ya Singida, watu wengi walikuwa wanasema kwamba Simba anaenda kushinda mabao matatu na kuendelea, lakini ngoma dakika 90 bila bila mpaka kwenye matuta mkafanikiwa kufuzu kwenda fainali. Hii kwanza inawapa picha gani kuelekea katika fainali dhidi ya Yanga ambaye alishinda 2-0 dhidi ya Azam?
Wenyewe wanakuambia ukiona hivyo jua huo mtego huo. Sasa hao wamejibweteka kwa sababu sisi tumedraw na Singida. Kwa hiyo tayari washajibweteka kwamba wanajua kwamba sisi watatupiga. Huo ni mtego wa Robertinho. Wajiandae kipigo watachokipata leo. Kama yale mazungumzo waliozungumza kwamba Singida walikuwa wanapigwa labda chuma tatu, basi leo ndo zinahamia kwao.
Chuma tatu zinakuja kwao.
Zinahamia kwa kapu la magoli limeshaanza kuingia goli ngapi? 2. Na leo zitaingia tena 3. Ina maana kapu la magoli msimu huu litaanza kupokea kwa goli 5 mpaka sasa hivi.
Ngoja kwanza niongee na Enoki, tulia kwanza naongea.
Nishike mic mwanangu.
Wewe nimuulize swali.
Wewe mwachie siuende, mpe mic. Kadi. Hatari sana huyo, wanajitamba sana na Max wao. Hebu wewe unamzungumziaje Max kama wewe?
Huyo Maxi, Maxi unamzungumziaje wewe?
Bwana Max ni mtu mmoja aliyekosa utulivu. Ni mtu wa kukurupuka ule pu pu, lakini atapokutana leo shughuli na ngoma. Ngoma. Sasa mtu amecheza na nani? Ngoja tuone leo utulivu wake utakuwaje yani. Kwa watu waliocheza nao leo, ngoja tuone utulivu wake utakuwaje. Kiusema ukweli, pale kata anakutana na Mzamiru, anakutana na Putini, anakutana na Fabrice Ngoma, anakutana na Saido, anakutana na Chama, anapenyea wapi? Max atatokea wapi? Gita limeenea, kila idara tunakutekenya, utacheka tu, utake ustake.
Tumeona Aziz Ki, Stefan Aziz Ki wanasema amezaliwa upya wa msimu huu atawashangaza. Msimu uliopita mlimsema sana anasubiri mipira ya kutengewa, lakini msimu huu tayari ameshaanza. Unamzungumziaje?
Mzee wa kuishiwa salio yule. Akiishiwa salio kawaida yake lazima dipu. Mkimpa vocha tu mtamjua. Sasa pale kaishiwa salio, yani pale kawa dipu tu, nipigieni, wasipompigia basi naye anakaa kimya, shughuli hamna.
Kwa maana gani kwamba nipigieni, wasipompigia anakaa kimya?
Mtonyo kaka, mtonyo yule katusababisha kwanza hatukwenda kambini. Yule kasababisha hatukwenda nje ya nchi kwenda kuweka kambi. Season hatukwenda kwa sababu yake, tukasingizia Avic Town, Avic Town Kigamboni. Nani kakwambia? Sisi tunanukiana shombo tu pale shombo kwa sababu yeye katufelisha. Hakuna mchezaji asiye kwenda, yani kwenda kuenjoy maisha sehemu nyingine, kwenda kuweka kambi nchi nyingine. Wachezaji wanapenda bwana, wachezaji wanapenda. So
Wanakuambia pira Kigamboni na pira Uturuki. Pira Kigamboni limelipa tayari na pira Tunisia limeshindikana. Hii mmeipokeaje hii kauli?
Hiyo kauli kwetu sisi ya kawaida sana. Kwanza wenyewe wamesema wanajiita mapiano. Sasa wamesahau kama sisi ndio lile biti tunalo wenyewe. Yaani sisi ndio tutawachezesha mapiano.
wana mapiano tuna ngoma
Kwa sababu pale kati kuna Fabrice Ngoma.
tunaonana.
Kwa hiyo yani lile mapiano tutawachezesha.
Wana mapiano ngoma onana, ngoma onana, ngoma onana, onana.
Ona da da. Ona da da da. Tutawachezesha sisi. Yaani amapiano. Nasemaje doze doze doze. Nasemaje? Ile amapiano yao biti liko kwetu. Hawawezi kucheza bila sisi.
Unaambiwa bwana, siku ile walificha baadhi ya vifaa. Uliona ile striker yao iko benchi, Pacome yuko benchi, lakini pia Jonas Mkude mtoto wa nyumbani yuko benchi naye. Unaambiwa leo ndo wanaenda kumaliza shughuli pale
Siku ya kwanza wakati wanamtambulisha yule Pacome, sijui Pacome. Siku ya kwanza tu anafanya warm up pale Taifa. Akaumia pale pale. Sasa wewe atatutisha. Mazoezini ya Big Town siku ile wanampa pasi, goli ile hapa anapiga huko. Sisi tunashuhudia mazoezi ya Yanga, sio kama tushuhudii. Big Town tunahudhuria kaka. Kumchungulia mtani yuko vipi? Pale yuko vipi? Chochoro nyingi sana, nyingi sana za kutupa mtu. Tunazitumia. Hatutokubali kwa mara tatu mfululizo mtani achukue ngao ya jamii kwetu. Hiyo never. Yaani tumejipanga kweli kweli. Ile aibu tuliyoipata kutoka kule Mtwara dhidi ya Azam.
kwa haraka.
Leo kutoka hapa tena Mkwakwani mpaka tena Dar. ISL ipo kichwani mwetu. Wajipange. Yaani wajipange kweli kweli, tumejipanga. Sawa sawa na wa Vietnam. Wanatanguliza wagambo wengi, unajua nimemaliza jeshi. Linalokuja huko nyuma ni jeshi lenyewe. Ndio hili hapa sasa, wasubiri majira ya saa 1.
Hamna kama ngapi hivi leo?
Tayari tushasema chuma tatu zinaingia humo. Yaani chuma tatu haiwezi kurudishwa tena nyuma. Watajua wenyewe sisi zinaingia chuma tatu humo. Au masuala mengine hatuhitaji, lakini zinaingia chuma tatu.
Kwamba
Zilikuwa chuma nne ila wamepunguza. Mganga wao yuko vizuri, kapunguza goli moja.
kumbe na waganga tena.
Wanao.
Bwana, wanasema nyie mna mganga wa mvua, eti hii ni kweli?
Kaka, mimi nakwambia hivi, mvua inanyesha vile Mungu anavyopenda.
Kabariki goli tatu.
Sawa? Mvua inanyesha vile Mungu anavyopenda, sio sisi.
Amebariki goli tatu.
Na sisi tunakwambia kwamba tunahitaji matokeo. Blaza, hii ndio Simba, ufalme tunaanza kurudisha leo. Tunaanza kurudisha ufalme wa Simba. Haiwezekani timu iwe nafasi ya 7, timu bora Afrika. Leo hii tufungwe na mtu ambaye yuko wa 18. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Aibu.
Naambia aibu hatuwezi kuondoka nao. Tumejipanga, tumetoka kwa wingi Dar es Salaam, watu wametoka mkoani, Moshi, Arusha, wamekuja hapa kwa ajili ya kuisupport Simba yao. Sasa leo hii hatuwezi kuingizwa sisi aibu na watoto wadogo kama Yanga. Usajili wa kokota okota, wewe uje kumuingiza aibu Simba ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Naambieni mashabiki popote walipo waje Mkwakwani, kumedamshi Mkwakwani kuna raha. Mimi naitwa Sako Simba, naendelea kuambia kabisa hii kwa sasa hivi hii shamla shamla hii tunaondoka nayo mpaka Dar es Salaam tukiwa na kombe letu.
Haitobadilika mkawa mnazomewa njia nzima kama ilivyokuwa Mtwara.
Haiwezi kubadilika. Wachezaji, viongozi wanajua. Kwanza tumshukuru Mo, tushukuru uongozi wote wa Simba Sports Club. Wametusajilia wachezaji wenye quality duniani hatujawahi kuona toka Simba ianzishwe. Hii ndio Simba ambayo imesajiliwa kwa quality mkubwa zaidi. Kwa hiyo nawaambieni hatuna cha kuwadai, hatuna cha kuwadai viongozi wetu wa Simba na Mo, hatuna cha kuwadai. Tunachodai sisi ni kwa wale wachezaji ndani ya pitch watutendee mema ambao sisi tunataka. Tumeacha shughuli zetu, tumenunua jezi, tumenunua kila kitu ambacho kinaonekana hapa cha Simba. Hii tunaipata tunapopata mechi kubwa kama hii. Leo hii haiwezi kutuangusha, hatutaki watuangushe.
Wanasema kwamba ninyi kwenye mechi kama hizi, kabla ya mechi huwa mnatamba sana, lakini baada ya mechi mnaanza kuposti vitu ambavyo havieleweki mitandaoni. Hii imekaaje?
Nasema hivi, sisi hatuvurugwi na upande wa pili. Sisi tumejipanga kivyetu vyetu. Kivyetu vyetu tumejipanga, kivyovyote tumejipanga. Leo walianza kuleta ugomvi kuingilia mlango wa uani. Sawa, tukazuia. Hakuna leo mechi ya leo kuingilia mlango wa uani. Wamezoea pale kwa Mkapa wanaingilia mlango wa uani wanatufunga. Leo tumedhibiti kila sehemu, kila geti tumedhibiti. Yanga leo haingilii mlango wa uani.
Wao ndio wamerudi kinyume nyume. Wakati wanaenda kufanya warm up jana, wamerudi kinyume nyume na basi lao. Jana hiyo.
Hiyo labda ina maana gani?
Wamezoea kurudi reverse, yani wanatupiga mikwara wakati mikwara yao yote tushaizoea. Wazee wa reverse wale. Wazee wa reverse hawatutishi chochote. Mbinu zote, kila kitu, mira zao, kila kitu wanachokifanya tayari sisi tushakijua.
Bwana, mimi nitawatafuta baada ya mechi, alafu mje mnieleze haya maneno mliyasema, mlikuwa mmeona nini kwa jinsi ambavyo matokeo yatakavyotokea humo ndani. Msinikimbie baada ya mechi.
Sisi tumeshaona. Mimi jana saa 9 usiku nimeona magoli, nimeona niota.
Kuota hakuzuiliwi mtu. Nimeona kuna goli 3 saa 9 usiku, nimeota kuna goli 3 bila.
Mmepigwa hizo hizo, mmepigwa hizo.
Tumepiga sisi, tumemuua Yanga goli 3-0 saa 9 usiku nimeota, ujue ndoto hazizuiliwi. Sawa, saa 9 usiku nimeota kuna goli 3-0. Zilikuwa 4 ila wamepunguza moja, zimebaki 3.
Moja hiyo imepungua kwamba refa ameikataa au imekuwaje?
Hapo hakuna. Yule mganga wao yuko vizuri, kapunguza magoli.
Eh bwana, shukrani sana. Tutafutane baada ya mechi.
Wao ndo wana mganga mkali.
Fresh.
Wao ndo wana mganga mkali.